Hapa mtaa wa Idodi, wilaya ya Iringa. Watu wanazidi kubarikiwa sana na masomo haya ya Pastor David Mbaga, yamekuwa mbaraka sana kwa maisha yao. Na imani hata wewe unanitazama hivi sasa na kunisikiliza kwa namna moja ama nyingine utakuwa umebarikiwa kwa uzuri kabisa na masomo haya. Nikualike katika ibada ya jioni, na ratiba yetu imekaa kama ifuatavyo. Tutakuwa na somo linalosema mchezo mbaya sana wa kiroho. Mchezo mbaya sana wa kiroho. Sijui ni mchezo wa namna gani. Ninatamani kujua hata mimi binafsi huu ni mchezo wa namna gani, ambapo hili somo linasema mchezo mbaya sana wa kiroho. Pastor David Mbaga atapanda hapa jukwani na somo hili, lakini pia fungu kuu linatoka katika kitabu cha Zaburi 78 sura ya 7. Kwaya itakayotubariki ni kwaya ya Bondeni, wanatokea manispaa ya Iringa, watakuja na wimbo unaosema tu wakili wasili zake. Pastor David Mbaga ndiye mnanaji mkuu kwa muda wa siku 7. Langu jina Elizabeth Nabos Manyonyi. Endelea kubarikiwa na vipindi hivi, lakini nikukumbushe tu matangazo haya yanaruka mubashara kabisa kupitia Mahubiri TV online, lakini pia Matendo ya Kanisa YouTube online, bila kusahau Star TV pamoja na Star Religion. Endelea kubarikiwa.
Tumawakili wa siri zake Mungu wa mbinguni, tutende kadiri ya alivyotuagiza. Tuinue taa zetu juu, tuangaze kote. Tuinue taa zetu juu, tuangaze kote. Tumawakili wa siri zake Mungu wa mbinguni, tutende kadiri ya alivyotuagiza. Tuinue taa zetu juu, tuangaze kote. Tuinue taa zetu juu, tuangaze kote. Uwakili wetu kwa Mungu muumba vyote, tudumisheni mahusiano kati yetu. Tuvitunze viumbe vyote alivyoumba Mungu. Katika yote haya tuwe waaminifu. Uwakili wetu kwa Mungu muumba vyote, tudumisheni mahusiano kati yetu. Tuvitunze viumbe vyote alivyoumba Mungu. Katika yote haya tuwe waaminifu. Tuwe makini tunapoishi hapa duniani, tufanye yote kwa utukufu wake Mungu. Tule na kunywa kilicho chema mbele zake Mungu. Tule na kunywa kilicho chema mbele zake Mungu. Tuwe makini tunapoishi hapa duniani, tufanye yote kwa utukufu wake Mungu. Tule na kunywa kilicho chema mbele zake Mungu. Tule na kunywa kilicho chema mbele zake Mungu. Uwakili wetu kwa Mungu muumba vyote, tudumishe.
Ni mahusiano kati yetu, tuvitunze viumbe vyote alivyoumba Mungu. Katika yote haya tuwe waaminifu. Uwakili wetu kwa Mungu muumba vyote, tudumisheni mahusiano kati yetu, tuvitunze viumbe vyote alivyoumba Mungu. Katika yote haya tuwe waaminifu. Uwakili wetu kwa Mungu muumba vyote, tudumisheni mahusiano kati yetu, tuvitunze viumbe vyote alivyoumba Mungu. Katika yote haya tuwe waaminifu.
Bwana Yesu asifiwe. Waimbaji, Bwana awabariki sana. Sisi ni mawakili wa siri za Mungu. Katika haya yote wakili anatakiwa kuwa mwaminifu. Haleluya. Tumepewa mambo mazito ambayo wengine hawana. Tuthamini neema hii na tuifanyie kazi kwa unyenyekevu. Jioni ya leo nina somo ambalo linasema mchezo mbaya sana wa kiroho. Mchezo mbaya sana wa kiroho. Sasa wakati mwingine mtu akisikia mchezo mbaya sana wa kiroho anasema kwani kuna mzuri? Lakini sikiliza vizuri ili kusaidia. Hata watoto wetu wakati wanacheza, kuna michezo mingine tunasema huu umezidi huu. Habari ya jioni. Ndio maana hata wakati ule wa mchana, wakati mimi ninaongea hapa nikawaambia nilikuwa nahubiri, lakini nikaona kule wanavyokimbizana mpaka wanaangushana. Na ni kwa sababu tu roho yangu na watoto imeshikana kweli kweli. Leo nikawa nachukua ka video, nimekuta wengine hapo wana kikao chao wawili pale watoto. Hao watoto nimewachukua video mbili hapa. Moja nimekuta, acha hii ya leo, nyingine nilikuta, yani nimeona ule uasilia Mungu alivyotuumba kwa upendo, tupendane. Yani hiyo ni nature iko ndani yetu. Vitoto vidogo vimeshushana pale. Viwili. Kimeenda kimeenda kimefika kimemshika mwenzake, kinamshusha mpaka kwenye yale manani pale, ngazi za kanisa. Bahati mbaya niliwasha kamera yangu kwa kuchelewa. Kwa hiyo nikaona kanavyomshusha mwenzake, vikatembea vikafika hapo katikati hapo, vimetangulizana. Hiyo ndio nikaanza kuipata sasa. Sasa kumbe kuna vingine vinacheza hapo nyuma ya kanisa hapo. Na hako kamoja hako ni kama ndio, yani ndio kastelingi ka wenzake, ndivyo kastadi siku hiyo. Hako ndio kamasta ka wenzake hako. Kakachomoka kule, hako speed speed. Nikasema, anasema nimemuona. Mwenzake anasema umemuona? Eh, nimemuona. Kakafika kakamshika huyu ambaye anashikwa na wenzake, kakamvuta akasema twende. Wote wakapelekana mpaka hapo, wakapelekana taratibu, wakakaa kwenye bustani hapo. Wana michezo yao, wanaongozana wenyewe. Huyu anamwambia mwenzake leta jiwe, huyu anasema leta maji, tuanze kupika. Nikaanza kuvimulika, kimoja kijanja kikanishtukia. Akasema hey, tunapigwa picha. Kinamwambia wenzake tunapigwa picha. Anaturekodi huyu. Nikavisogele. Yani ukitazama jinsi vilivyo nasema Mungu ametuumba kwa jinsi ya ajabu sana. Sasa vingine leo hapo vinapanga mawe na kurusha kwa bidii kabisa. Yote hiyo ukitazama ni kwamba kwa asili mwanadamu ameumbwa, amewekewa vitu ndani yake. Kufanya kazi, ndugu yangu, sio laana, ni maumbile. Haleluya. Haihusiani na dhambi kabisa. Dhambi ilisema kwa jasho utakula, ila kazi ni kabla hata ya dhambi. Hiyo iko ndani yetu. Kwa hiyo mchezo kama ule ukiangalia unavyorushiana mawe pale, nikatazama, naendelea na video yangu, mwisho nikashtuka nasema, atamrushia mwenzake jiwe kubwa. Kuna mama mmoja yuko hapa akasema, nyie acheni. Nikasema kumbe kuna ambaye naye anaona hili tukio. Nikamwambia sasa na nyie acheni sasa. Yaani kuna michezo fulani ambayo unaiona sema huu umezidi. Katika maisha ya kiroho kuna michezo. Lakini kuna michezo ambayo ni hatari kiroho, lakini haisemwi pia.
Yaani huwezi kusikia ikisemwa sana, lakini hatari. Ukigundua huu unasema hapa lazima nichukue hatua. Na kitabu cha Ruth ukisoma vizuri kimebeba karibia vitu vyote vya maisha ya Mkristo kuanzia mwanzo hadi mwisho. Maana Ruth pamoja na wenzake akina Naomi, Elimeleki na wengine wote ni watu ambao walikuwa wa taifa la Israeli. Kwa hapa tunaongelea watu ambao wanamjua Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yao, lakini maisha yao ya kiroho yamekumbwa na changamoto fulani fulani. Na sisi wote tulioko hapa ni wasafiri wa mbinguni, lakini tuna changamoto lazima zishughulikiwe. Mchezo mbaya sana wa kiroho. Ruth sura ya kwanza. Ukifika hapo sema amina. Yule msomaji yuko mahala fulani. Ruth sura ya kwanza
Ndiyo.
fungu la 20. Baada ya Ruth kurudi sasa kwao, anakutana na watu wanamlaki, Naomi samahani. Anarudi kwao, watu wanamlaki sasa. Naomi manake nini tulisema? Jina Naomi manake nini? Mzuri, wa kupendeza, sawa eh? Au mwema. Ndiyo maana hiyo. Sasa amerudi, wanamlaki. Anasema kitu gani? Twende.
Akawaambia, msiniite Naomi,
Akawaambia, msiniite mwema au mzuri,
niiteni Mara,
niiteni Mara,
kwa sababu Mwenyezi Mungu amenitenda mambo machungu sana.
kwa sababu Mwenyezi Mungu amenitenda mambo matamu machungu sana. Hebu nitazame sasa. Mara nyingi sana tunaingia wenyewe katika matatizo kwa hiari yetu wenyewe, lakini tukiingia humo tukiona matatizo ya uchaguzi wetu, badala ya kuchukua jukumu la kujikosoa sisi, tunamlaumu Mungu. Wewe hauko hivyo uliyeko hapa. Yaani hakuna ambaye kwa haraka sana ambaye anakubali kwamba hapa nilichemsha. Niwaulizeni kidogo tuanze kujibizana na nyinyi mnijibu kwa sauti kubwa sana. Aliyewatuma kwenda Moabu ni Mungu? Eh? Waliamua wao? Je, Torati iliwaambia njaa ikitokea waende Moabu? Kwa hiyo wameamua wao wenyewe. Mungu anahusikaje hapa? Anawaambia msiniite Naomi, niiteni Mara. Mara maana yake ni mwenye uchungu au ya kuumiza. Niiteni machungu. Ndugu yangu uliyeko hapa, sikiliza. Kuna kitu ambacho natamani tuanze kukielewa kama Wakristo. Hata siku moja Mungu hawezi kukutamka wewe kwa majina mabaya, ila sisi ndiyo tunajitamka kwa majina mabaya. Ila Mungu hajawahi kutamka majina mabaya hata siku moja. Sikia nikuambie, Mungu anajua dhambi zako zote, lakini hawezi kukuita kwa dhambi zako, anakuita kwa jina lako. Wakati shetani anajua dhambi zako na anajua jina lako, ila amechagua kukuita kwa dhambi zako. Umeona tofauti yake jinsi ilivyo sasa? Mungu wetu jinsi alivyo wa pekee sana. Siku moja akamkuta Gideoni. Gideoni ambaye alikuwa ni wa kabila duni kabisa, duni hata hajulikani. Alikuwa anapepeta ngano zake. Malaika wa Bwana alivyomuona katika mwaloni, badala ya kumuita Gideoni, wewe mtoto wa mwisho mziwanda, si ndio hivyo eh? Wewe wa mwisho nyumbani kwenu, wewe dhaifu, akamsalimia na mwambia salamu shujaa. Mungu anakuona shujaa hata kama unajiona mdhaifu. Mungu anamtambua huyu ni Naomi, lakini yeye anaamua kujiita Mara, anaamua kujiita mwenye uchungu. Nataka nikuambie wewe uliyeko hapa, usijiite aliyeshindwa, jiite anayeshinda, maana hivyo ndivyo Bwana anavyokuona. Acha kujibinafsisha dhambi. Asema haka ni kadhambi kangu, ni kaudhaifu kangu haka. Bwana haka ni kakwangu haka. Wewe usikubali. Anasema haka ni kaugonjwa kangu. Wewe Siku hizi unamiliki ugonjwa. Nimesema hili mara kadhaa. Tulikuwa tunaendesha semina ya uwakili pale Tegeta. Wakati huo mimi nilikuwa mkurugenzi wa uwakili, Pastor Singo uwakili, alafu Pastor Ngusa uwakili. Kwa hiyo tunaendesha semina pale. Dr. Heri Mhando alikuwa ni mkurugenzi wa uwakili kanisani kwao. Kwa hiyo naye amekuja kuhudhuria pale. Sasa tukawa tumefundisha, tumemaliza. Tunaingia ndani kwenye ofisi pale kwa ajili ya maombi ya kufunga kipindi. Dokta naye akaja pale. Mama mmoja akaomba. Anaomba, anasema, aliomba mengi lakini ndio nalikumbuka. Na alipoanza kuomba hilo alivyolitaja, nikafumbua macho. Anasema, Mungu nakushukuru sana, maana umewainua vijana akina Mbaga na akina Singo na akina Ngusa, jina lako litukuzwe. Watu wanasema amen. Sasa hata akina Dr. Heri aliposema tu hivyo nikafumbua macho, maana namjua. Sema hata akina Dr. Heri wakipumzika sasa, vijana wanafanya kazi. Nikamkuta dokta anafanya. Baadaye amemaliza, wala yule mama hajaenda mbali. Dokta akadakia, na ilikuwa sio zamu yake ya kuomba. Pale pale kanisa, Baba, pamoja na yote ambayo mama huyo ameomba, Mungu wangu, hilo moja nimelikataa Baba. Wakati akina Mbaga wakiwa Uingereza, mimi nitakuwa hapo Marekani na mimi nahubiri. Wakiwa Kongo, mimi nitakuwa angalau hata hapo Zambia hapo nahubiri. Hapumziki mtu hapa. Sasa ombi limeisha, nikamwambia dokta, mbona umedakia na ilikuwa sio zamu yako kuomba? Anasema maombi kama haya ukisema amina umeyakubali, na ukiyakubali unapumzika kweli kweli. Sikiliza nikwambie, usipende kujitamkia maneno mabaya, usipende kujitamkia laana, usipende kujibinafsisha magonjwa. Usikubali kitu kabisa katika maisha yako. Usipende kusema mimi nimetokea ukoo mbaya, kwa hiyo nitakuwa hivi hivi. Acha hizi habari. Huyu mama namuona akiwa mama shupavu mwanzoni, mpaka amemshawishi kabisa huyu mkamwanaye, ameamua kumtii Mungu wake, alafu leo anakuja kuchemsha hapa mwishoni. Ndio sababu nawaambia Wakristo, usibweteke unapokuwa mshindi. Kaa chonjo, adui hajalala bado, anavizia vizia mahala fulani. Nilimuona mama ni shujaa mwanzoni kabisa. Maana ukimsikia mpaka huyu Ruth anasema Mungu wako atakuwa Mungu wangu, ni kwa sababu kuna kitu amekiona kwake. Amemuona ni mwanamke ambaye amefiwa na mume, amefiwa na watoto, lakini bado anamtukuza Mungu. Kufika kukutana na wamama wenzake wanamlaki kosa. Anasema msiniite Naomi, maana huenda walipomuona wakaanza kumuita Naomi. Nimekuja kugundua hivi wakati nasoma visa vya Ibrania, nikagundua kuna tabia za kwetu wa Afrika na hawa watu zinafanana kidogo. Mfano, unapomsikia Daudi wakati anakuja na kusema kwamba naenda kumuua Sauli, kumuua Goliati. Alivyoletwa kwa Sauli, namsikia Sauli anasema huyu ni mtoto wa nani? Utajiuliza, hivi Sauli hamjui Daudi ili hali ndiye aliyekuwa anampigia kinubi kumtoa pepo? Tuko sawa sawa eh? Nikaja kugundua kumbe Wayahudi wana tabia ya kusifiana katika mashairi yao. Ile kusema huyu ni mtoto wa nani, hana maana hamjui, anataka tu ajibiwe asikie. Na kama mnajua vijana sasa hivi huenda wasielewe sana, wazee watanielewa, wazee wangu walioko hapa. Mara nyingi Kiafrika unaulizwa wewe ni nani, unasema fulani. Fulani wa nani? Eh? Unaendelea kutaja mpaka wanajua babu yake ni fulani. Na bibi zangu wataelewa umeolewa katika ukoo mwingine. Mara nyingi kuna namna ya kujitapa ukitaja wa kwenu. Tuko sawa sawa eh? Unaweza kumsikia bibi anasema ha, wamenitendea hivi mtoto wa Kikula. Eh? Hivi Kikula ni kabila gani?
Ni Wahehe pia eh? Mtoto wa Kalinga. Si ndio hivyo eh? Sasa yani anataja baba yake, mimi mtoto wa fulani. Hivyo ndivyo ilivyo. Sasa sikia, wa Nigeria nao wana tabia yao kidogo. Wa Nigeria wako hivi, akimuona mwenzake hata kama amesafiri muda mrefu, ile wakionana wana majina yao ya ujanani. Kwa mfano mzee wa miaka 62 kama huyu anamuona mzee mwenzake wa miaka 70, walipoteana muda mrefu, ile wakionana unasikia anamtaja kwa jina lake la wakati huo. Anasema fulani Wasukuma Mwashimba. Sijui nimetamka vizuri eh? Mwanashimba, unasikia? Yaani hiyo Mwanashimba, yani ni jina la sifa fulani hivi. Wana majina yao. Sasa wamama walipomuona Naomi anakuja, kumbuka sifa yao walikuwa wanamsifia kwamba ni nini? Ni mzuri. Kwa alipomuona akasema, ha, Naomi. Aliposikia hivyo anaanza kutokwa na machozi, analia, anasema hapana, msiniite Naomi, niiteni Mara. Anasema kwa nini? Anasema Bwana amenitenda mambo ya namna gani? Machungu. Huwezi kuelewa, ila kina mama ndio wanaweza kunielewa kuliko wanaume. Wakina mama ni emotional zaidi. Si nimesema hiyo eh? Piga picha we mama, umesafiri safari ya mbali, uliondoka na mumeo na watoto wako, unarudi peke yako. Mume hayupo, watoto hawapo. Alafu wanaokupokea wanakusifia. Unafurahia hiyo sifa kweli? Eh? Si unajisikia uchungu kabisa. Ndipo anasema msiniite hivyo. Sikiliza sasa. Kiukweli Mungu si aliyemtendea haya. Sikiliza mstari wa 21. Sikiliza maneno haya. Nataka niusome mwenyewe huu. Anasema Ruth 1:21. Mimi nalitoka hali nimejaa. Mnakumbuka vizuri eh? Si alitoka amejaa. Amejaa mume na watoto. Anasema mimi nalitoka hali nimejaa, naye Bwana amenirudisha sina kitu. Kwa nini kuniita Naomi ikiwa Bwana ameshuhudia juu yangu na Mwenyezi Mungu amenitesa? Ndugu zangu, mara nyingi sana hili naomba Roho Mtakatifu awasaidie muweze kulielewa. Naomba ulisikilize kwa umakini likusaidie. Umewahi kupata shida ukafanya maombi alafu shida inaongezeka au shida haiondoki? Kila wakati unapoomba, unapomlilia Mungu, unamlilia Mungu, unamlilia Mungu, Mungu nisaidie, Mungu nisaidie. Mara nyingi kinachokujia akilini ni hiki: nina dhambi gani kiasi kwamba Mungu afanye nini? Asikie. Umeona sasa kibao kimegeuka, anayelaumiwa ni nani? Badala ya kumlaumu aliyekuletea shida. Mchezo mbaya wa kiroho kuliko yote ni kumlaumu Mungu ambaye hahusiki na makosa yako. Mshike mkono jirani yako, mwambie umeanza kuelewa sasa. Mchezo mbaya sana huu wa kiroho. Yaani unakimbilia kwamba Mungu naona hanisikii, mimi ninakosa gani? Mwingine anasema mimi naona Mungu hanipendi tena, mimi naona Mungu hanifai tena. Unamlaumu Mungu. Nilitaraji ungemlaumu shetani ambaye analeta haya mambo. Kwa nini inakuwa hivi? Sikiliza sasa. Kama wewe hupendi lawama, ujue na Mungu pia naye hapendi nini? Maana amesema na tufanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu. Kuna kitabu kimoja ninyi ambao mnanisikiliza sasa, mnaopenda kusoma vitabu sana, kimeandikwa, kama naweza nikasahau title kwa mtiririko mzuri, lakini ukigoogle unaweza kupata jinsi kilivyo full, utapata vizuri. Anasema how to win people, how to win friends and influence people. Kakisome kitabu hiki, kinasema hivi: watu wengi wanashindwa kujirekebisha tabia zao kwa sababu hawa wanaowaambia madhaifu yao wanawalaumu badala ya kuambia njia ya kutoka. Hiyo sentensi imeeleweka vizuri? Hata kwenye ndoa, nikwambie, kwenye ndoa, ukihitaji mke wako, ukihitaji mme wako ajirekebishe, acha kumlaumu. Naongea na watu au na binadamu? Wanamwambia tu wewe kila siku unachelewa. Hiyo ni lawama hiyo. Na wanaume walivyo, labda ashukiwe na Roho Mtakatifu. Ukimwambia kila siku anachelewa ndio ataongeza.
ili ushike adabu. Lakini kwa mfano ukamwambia hivi, ninafurahi, siku unasubiria siku ambayo amewahi, unaambia leo nina raha. Mama huyo, unamwambia mume wako leo nina raha. Anakuambia kwa nini? Unaambia nafurahi sana leo. Anasema yaani unajua nikiona masaa yameenda sana hujafika, moyo wangu haupati amani. Mzee mwenyewe atasema hey, sasa nitakuwa nawahi sasa. Lakini unambia wewe kila siku lawama. Kelele hivyo hivyo mzee umesema hivyo hivyo, kelele zinakuwa nyingi kabisa. Ngoja nikwambie, ukimwambia kwa mfano, kamwambia mke wako kila siku nakuambia hili husikii, hiyo ni lawama. Huyo mama hawezi kujirekebisha. Lakini ukatafuta lugha nzuri sana, ukamwambia, kwa mfano, natoa tu mfano, kila wakati unamwambia mke wako labda sipendi kitu hiki kikae hapa, si umeshamuelekeza eh? Lakini kila siku anakiacha hapa. Gia nzuri kabisa, subiria wakati anaona, kiondoe. Nipungie mkono kama unaanza kunielewa. Hiyo message sent. Subiria kabisa wakati ule. Kila siku namwambia chumvi nyingi sipendi. Alafu mama wana kauli yao nzuri kwenye madarasa yetu haya. Mmoja wakati wanaume wanasema chumvi nyingi, mama anasema mkono, mimi na mkono wa chumvi. Sasa ni rahisi namna hii. Kama kila wakati mkono wake ni wa chumvi, siku nyingine ingia jikoni, mwambie leo nimekuja hapa, nataka nikusaidie kufanya nini? Kupika hapa. Chumvi ngoja niweke mimi. Sasa, mpaka ameingia jikoni atatafuta namna. Ndugu zangu, lawama ni mbaya sana. Hata tunaolea watoto, Mungu atusaidie sana. Katika makosa tunayofanya kwa watoto wetu, tunawakosesha ujasiri wa baadaye kwa sababu hatuwaelekezi ila tunawalaumu. Wewe umevunja glasi, wewe usifanye hivi. Ule ujasiri na namna ya mtoto wa ubunifu wake unafanya nini? Unashuka kwa sababu ya kulaumiwa. Sikia Daudi anachokisema hapa kwenye kitabu cha Zaburi 119 fungu la 39. Anasema, uniondolee laumu niiogopayo, maana hukumu zako ni njema. Kila mtu anaogopa lawama. Kila mtu anaogopa lawama. Asa asili ya lawama ilitoka wapi? Huu mchezo mbaya wa kiroho umetoka wapi? Hapa ndugu zangu wote sikilizeni. Kitabu cha Mwanzo 3:12. Msomaji naomba unisomee. Mwanzo 3:12. Hebu sikiliza hiyo. Mwanzo 3:12. Yaani kama kitabu cha Mwanzo mpaka sasa hivi mnakitafuta, bora mje hapa mbele niwaombe. Mwanzo 3:12.
Mwanzo 3:12 nasema hivi: Adamu akasema, huyo mwanamke uliyenipa awe pamoja nami ndiye aliyenipa matunda ya mti huo nikala.
Ndio. Haya, niangalieni wote. Mmegundua tumerithi aka ugonjwa eh? Kametoka huko. Mungu alishuka tu akasema, Adamu, uko wapi? Nampenda Mungu maana katika hili aliunganisha maswali mawili kwenye sentensi moja. Adamu akasema, niko uchi. Sikia Mungu alipomwambia. Nani amekuambia uko uchi? Kabla hajameza mate, kama Mungu anameza mate sasa. Akaunga la pili. Au umekula nini? Tunda. Unajua ilitakiwa Adamu awe tu na jibu moja. Ndiyo, nisamehe. Huenda aka kamzigo tuliko nako kangepungua. Mchezo huu ni mbaya kweli kweli. Lakini mbishi. Adamu, umekula tunda? Ilikuwa jibu rahisi namna gani? Ndio. Naomba ufanye nini? Nahisi hizi ni hisia zangu tu. Nahisi huenda Mungu angesema umekuwa mnyenyekevu sana. Sasa ilitakiwa ule kwa jasho ila nakupunguzia. Mama na yeye angeulizwa, lakini kamgogoro kakaanza hapo hapo. Anasema huyu mwanamke uliyenipa ndiye ameniletea matunda haya. Yaani kwa lugha rahisi, Mungu, niliwahi kukuomba uniletee mke?
Wewe mwenyewe si ndio ulisema sio vema huyu mtu awe? Sasa umeniletea. Angalia ulivyoniletea, huyu mama amekuja na matatizo. Mtu anaulizwa, mama fulani, mbona dada fulani, ngoja nitumie hii, dada fulani, mbona siku hizi huimbi kwaya? Anasema mume wangu hataki. Huyu mume niliyepewa. Wakati unahitaji mume uliomba sana. Sawa sawa eh? Mungu nibariki, nipe mume. Sasa umepewa mume, amekupiga mkwala, hakuna kwenda kwaya. Badala ya kulaumu, ungetakiwa umrudie Mungu yule yule aliyekupa mume, ndiye afanye kazi ya kumtengeneza akuruhusu. Mchezo mbaya sana huu wa kiroho wa lawama. Haya, mama yetu naye akaulizwa. Haya, Mungu naye ni mwaminifu, hamfundishi. Ngoja nikwambie, Mungu ni mwalimu mzuri. Ukiwa kwenye mtihani hakuonyeshi majibu. Ndio maana kwenye matatizo wakati mwingine ananyamaza kimya. Si kwamba hakupendi, ila uko kwenye mtihani, na mwalimu mzuri kwenye mtihani anafunga mdomo wake. Nitarajia amwambie Adamu, umechemsha mwanangu hapo, ilitakiwa uniombe nini? Angesema hivyo, huenda Hawa angeibia mtihani. Mungu akanyamaza kimya. Haya, na wewe Hawa niambie, na wewe shida gani? Anasema hey, nyoka. Hata mimi hainihusu hii, ni nyoka. Nitazame vizuri, nimesema haya ni mawazo yangu, ni hisia zangu wakati nasoma haya maandiko. Sikiliza nyoka. Nyoka, na wewe umemsikia nyoka akijitetea hapo alivyoambiwa nyoka, nyoka straight tu ametulia, akaambiwa umelaaniwa kuliko wanyama wangapi? Ninahisi, nitazame vizuri, ninahisi huenda nyoka na ye angeendeleza mchezo huu, huenda adhabu yake ingekuwa siku ile ile. Lakini yeye straight kanyoka katoka kanyamaza kimya, maana kanajua kanahusika. Ngoja nikwambie habari hii ilivyo na ubaya wake. Nimejaribu kuchunguza kwenye Biblia sana, kwa wale ambao mmekuwa mkinifuatilia, nimechunguza watu wengi sana, nikaanza kuangalia, nikaja kugundua kati ya makosa makubwa ambayo Mfalme Sauli alifanya ilikuwa ni mchezo wa lawama. Mungu alitaka Sauli awe straight anapoambiwa dhambi zake. Siku moja Mungu alitoa maelekezo, akamwambia nenda ukawapige Waamaleki, ukifika huko angamiza vitu vyote na mfalme wake na kila kitu, angamiza vyote. Ndio maagizo ya Mungu. Mwanaume akaenda. Alivyoenda akafanya yafuatayo. Samueli, andika tu, naenda kwa haraka sana. Samueli wa kwanza 15 fungu la 15. Sauli akasema, maana Mungu nabii alimuuliza, wewe hawa kondoo nao wasikia wametoka wapi? Badala ya kusema nisamehe, nimevunja amri ya Bwana. Sikia anasema, Sauli akasema, wamewaleta kutoka kwa Waamaleki, maana watu waliwaacha hai kondoo na ng'ombe walio wazuri, ili wawatoe dhabihu kwa Bwana Mungu wako, nao waliosalia tumewaangamiza kabisa. Mpango wa Mungu ilikuwa sio kuleta kondoo wa sadaka, ilikuwa ni kuangamiza namna gani kabisa. Lakini badala ya kusema Baba nimekosa, naomba unisamehe, anasema watu waliwaleta. Wewe ndio ulikuwa kiongozi, wewe ulitakiwa utoe amri useme msichukue chochote, maana Bwana amesema msichukue. Lakini badala ya kukiri kosa kwamba nimekosea, anasema watu ndio waliowaleta. Unajua mimi imenisumbua sana kila nikisoma Biblia nikasema hivi, mbona simuoni Sauli akiwa mbaya sana kuliko Daudi? Mbona Daudi ndio namuona mwovu? Sijui na nyie mmeligundua hili. Naongea na watu wana binadamu. Na nyie mmeligundua hili lakini kwamba Daudi alikuwa mwovu. Kama hujagundua sema sijagundua nikusaidie. Hamjagundua? Haya. Sauli tangu aanze ufalme wake mpaka anaangushwa, alichukua mke wa mtu? Mmewahi kuona kesi yoyote amechukua mke wa mtu? Daudi? Sasa muovu nani hapa? Daudi. Tafadhali usije. Anasema lakini alikuwa anaomba msamaha. Ngoja niwaambieni, Siri ya Daudi ni hiyo anayesema ndugu yangu hapa. Siri yake kubwa, Daudi ukimwambia makosa yake habishi. Na sio kwamba anafanya unafiki. Inatoka wapi? Moyoni. Daudi hana ile tabia ya kusema. Kwa mfano, Daudi alivyomchukua mke wa Uria. Ukiangalia ile story jinsi ilivyo, ilikuwa hivi. Daudi alikuwa orofani na huyu mama alikuwa nyumbani kwake. Tuko sawa sawa eh? Huyu mama alikuwa anaoga. Daudi akamuona. Unajua angeambiwa, Daudi, wewe kwa nini umemchukua mke wa Uria? Alikuwa na cha kujitetea kabisa. Mungu, huyu mama naye alikuwa anaoga nini mchana? Tuko sawa sawa eh? Yaani wewe kwa nini umefanya hivi? Anasema hapana, huyu binti alikuwa amevaa vibaya. Hiyo sio sababu. Dhambi ni dhambi, itaje kwa jina lake. Mwisho wa kunukuu. Daudi alikuwa straight kabisa. Nimewaambia hivi, kuna makosa mengi ya Daudi yamejaribu kufichwa kwa sababu ya cheo chake. Hata waandishi wa zamani walikuwa wanaandika katika lugha nzuri kwa sababu ya nafasi zake. Yametajwa yale machache ili tujifunze. Lakini akajamaa kalikuwa ni katundu tangu udogo. Ukitaka ujue kamuulize kaka yake. Wakati kameenda kupambana kule na Goliath, kaka yake alimwambia kabisa, kondoo wale wachache umewaacha na nani? Akamwambia, na kujua kiburi chako, huwa unapenda kuangalia vita wewe. Kwa hiyo hata nyumbani wanakajua. Waandishi wa kale wanasema, wa historia, hasa Josephus anasema Daudi inasemekana katika historia zao akiwa amekaa kutwa nzima bila kuona vita, alikuwa yuko radhi kuchukua kondoo dume wawili au gonganishe vichwa. Kwa hiyo ni katundu kweli kweli. Lakini siri ya mafanikio ilikuwa iko wapi? Kuna makosa mawili makubwa ambayo yanatajwa, mawili makubwa ya Daudi. Kosa la kwanza ilikuwa ni hili hapa la mke wa Uria. Alipotajiwa hili kosa, maana ilibidi hata anayemwambia ajipange. Huwezi kumwendea straight. Akamwendea akamwambia Nathan, akamwambia mfalme, nina jambo. Akasema haya, kaa unisimulie. Akasema kuna mtu mmoja tajiri ametembelewa na mgeni wake. Alafu akachukua, badala ya kuchinja katika kondoo wake, akaenda akachukua kondoo wa maskini. Anasema alipomchukua huyu kondoo mmoja ambaye ni kama mtoto kwa maskini huyu, akaamua kumchinja, amchinjie mgeni wake. Daudi akasema kuna mtu amefanya hivyo? Akasema ndio. Akasema kama Bwana aishivyo, huyu mtu lazima atauawa. Nathan akamwambia mtu huyo ni wewe. Anasema ndio. Umemchukua mke wa Uria, na kama haitoshi umemuua na nani? Na Uria. Mnajua hii ilikuwa ni siri ya Daudi peke yake, hakuna mtu anayejua. Sasa imefichuka. Msikilize jamaa alivyo. Sikumwona Daudi akijitetea, anasema unajua huyu mama naye kwa nini aoge mchana? Huyu mama nisi angesubiria hata usiku. Hata hakujitetea. Sikiliza maneno yake haya. Anasema, namnukuu Daudi. Anasema Zaburi ya 51:4. Anasema nimekutenda dhambi wewe peke yako na kufanya maovu mbele za macho yako. Umemsikia eh? Wewe ujulikane kuwa una haki unenapo na kuwa safi utoapo hukumu. Haleluya. Yaani kana kwamba namwambia Mungu, kwa hili ulivyoniambia nimeua, nimechukua kondoo wa maskini, Mungu hujakosea. Mimi ni mwenye dhambi, naomba unisamehe. Ukiendelea kusoma Zaburi ya 51 anasema unioshe kabisa. Anasema unihurumie sawasawa na fadhili zako. Sikumuona akijitetea hata sehemu moja. Kosa la pili alifanya jamaa, aliwahesabu wanajeshi wa Israeli. Na Mungu alimwambia usiwahesabu, maana ukishinda vita utadhani ni kwa sababu ya jeshi lako. Kiburi kikaota. Akaonywa usihesabu, akahesabu. Alipohesabu tu Mungu akamletea ujumbe tena, akasema nitakutandika. Akasema mwambie Daudi mimi na yeye ni marafiki, lakini kwa hili simuachi. Ila mwambie achague, kuna adhabu zifuatazo. Ikatajwa kupigwa na adui, sijui njaa, sijui nini, lakini moja ikataja, anasema au nimchape mimi mwenyewe, mwambie anipe majibu haraka sana, maana kwa kosa la kuwahesabu wanajeshi sitamwacha, lazima nimwadhibu. Sikia huyu jamaa jinsi alivyo, anamwambia nabii, nenda ukamwambie Mungu nimechagua kuchapwa na yeye, maana kwake kuna rehema nyingi. Haleluya. Simuoni akiwa anacheza mchezo wa kurusha lawama kwa mwingine. Nenda kwa wanandoa ukiwa unasuluhisha kesi, mchezo wa lawama. Kwa nini ulifanya hivi? Kwa sababu na yeye alifanya hivi. Aliponijibu hivi na mimi nikaamua kumjibu hivi. Alipoamua kuja saa 9 mimi nikaamua kuja saa 11 kabisa. Mchezo wa lawama. Rafiki yangu uliyoko hapa, mchezo mbaya sana wa kiroho ni kuto kukiri makosa yako mbele za Mungu. Ni mchezo mbaya na utakudhoofisha, utakumaliza na utapotea. Nakupa ushauri leo. Roho Mtakatifu akikuonyesha dhambi yako, nyenyekea, piga magoti, omba msamaha, acha kujitetea. Naomba usimame pale ulipo. Kuna mambo kadhaa tunakwenda kuyaombea sasa, na hii ni toba yetu mbele za Mungu. Tunakwenda kuomba msamaha mbele za Mungu. Na kama unajisikia msamaha huu na wewe unahitaji kumwomba Mungu msamaha huu, utakuja mbele, utatembea uje mbele. Msamaha wa kwanza ni pale tulipomlaumu Mungu kwa makosa tuliyotenda sisi wenyewe. Tumuombe msamaha siku ya leo. Haleluya. Ni pale ambapo tuliwalaumu watu kwa makosa ya kwetu sisi wenyewe. Leo tumuombe msamaha Mungu atusamehe. Na kama uko hapa unasema, Mungu, ninakushukuru kwa zawadi ya neema ulionipa kutambua hili kosa, nisaidie niungame. Tembea uje huku mbele, tufanye ungamo pamoja, wakati wakiimba wimbo huu wa kumuonyesha Mungu alivyotupa neema kubwa na zawadi kubwa. Tembea tu kama naona unasema nahitaji kumuomba Mungu msamaha kwa haya niliyofanya mchello mbaya wa kiroho. Tembea, tembea tu uje mbele tuweze kuomba msamaha kwa pamoja. Na wale walioko mbali, ungana nasi katika maombi haya ya toba jioni ya leo.
Gani mimi nitamtolea Bwana wangu ila roho yangu tu? Zawadi gani mimi nitamtolea Bwana wangu ila roho yangu tu? Baba, pokea
Sifa hizi Bwana, tena uzibariki Bwana,
o tena o uzijaze,
uzijaze baraka zako, pia na roho yangu.
o pia O Baba, pokea
Sifa hizi Bwana,
o tena
tena uzibariki Bwana,
uzijaze,
uzijaze baraka zako, pia na roho yangu.
pia
Tumia muda huu kuongea na Yesu ndani ya moyo wako, ukimuomba msamaha kwa mchezo wa lawama. Toba ni kitu muhimu sana katika masaa haya. Na Roho Mtakatifu anapokuonya usibishane naye, ungama ili akusamehe.
Mimi nitoe nini ambacho cha thamani kwako ila roho yangu tu?
ambacho cha thamani kwako, ila roho yangu tu.
Ambacho ila opokea,
Pokea sifa hizi Bwana, tena uzibariki Bwana,
o tena, o uzijaze,
uzijaze baraka zako, pia na roho yangu.
o pia, o Baba pokea,
Pokea sifa hizi Bwana,
ona tena,
tena uzibariki Bwana,
o uzijaze,
uzijaze baraka zako, pia na roho yangu.
o pia
Asante sana. Bwana awabariki sana. Fumba macho yako popote ulipo, tumia muda huu kuungama, kuomba msamaha. Muombe Bwana asikuondolee Roho Mtakatifu ambaye ndiye anayetuambia dhambi na makosa yetu. Usibishane naye anapokuonya. Baba yetu Mungu Mtakatifu, tunakiri mbele ya macho yako jioni ya leo, tumecheza mchezo mchafu wa kiroho mbaya sana, kurusha lawama. Ulipotuonya kwa njia ya Roho Mtakatifu, ulipotuonya nafsi zetu, badala ya kukiri na kuomba msamaha tuliwalaumu wengine. Leo tunakuja kwako, tunaomba utusamehe, usituondolee Roho Mtakatifu. Sauli alifanya kosa hili hadi Roho akakimbia. Kwetu tunakusihi usimuondoe. Tusaidie kila wakati unapotuonya tukubali kunyenyekea na kuungama, ili utupe nguvu ya kuinuka tena. Kama ulimshindia Daudi, utatushindia na sisi pia. Kama ulimshindia Musa, utatushindia na sisi pia. Nakusihi utusamehe pale tulipokulaumu wewe, makosa ya kwetu, lakini tukakulaumu wewe kama Naomi alivyofanya. Baba, tulipata matokeo ya makosa yetu, badala ya kunyenyekea tukadhani ni wewe umetufanyia haya, kumbe ni makosa yetu wenyewe. Tuhurumie. Hata kama kuna mtu kati yetu ambaye anapitia changamoto ngumu kama ya Naomi kwa namna moja ama nyingine, iwe ni ajira, iwe ni biashara, iwe ni ndoa yake, iwe ni mazingira yoyote ya kifamilia, popote anapotusikia sasa, aliyeko hapa na aliyeko mbali, neema yako ikamguse sasa, ili ukimtoa katika changamoto hii asije akajiinua yeye, bali akakiri ya kwamba ni mkono wa Bwana ulionibariki na kunitoa hapa. Mfalme wa amani, neema yako ikamfunika kila mmoja wetu. Ukitutazama katika matendo yetu hatufai, ila ukituangalia kwa jicho la neema tunafunikwa kwa damu ya Yesu. Ninakusihi wagonjwa walioko hapa ukawapatie uponyaji. Kila aliyeko hapa mguse ukampatie uponyaji, aliyeko mbali mguse ukampatie uponyaji. Tunao ndugu zetu ambao wameamua kukupokea wewe kwa njia ya ubatizo. Kuna wengine bado hawajafanya maamuzi. Sema ndani ya moyo, ili kila mmoja akafanye maamuzi kabla hujafunga mlango wa rehema. Mfalme wa amani, ninawaleta hao katika mikono yako. Wakati watu wote wamefumba macho yao, ikiwa uko katikati yetu hapa na unasema, mchungaji, na mimi nahitaji kubatizwa kwenye mikutano hii, nyoosha mkono wako wa kulia mahali ulipo, wakati watu wote wamefumba macho yao. Ikiwa unasema, mchungaji, na mimi nahitaji kubatizwa kama Yesu katika mikutano hii, nyosha mkono wako. Asante sana, asante sana. Mungu akubariki. Nyosha mkono wako. Bwana akubariki sana, Bwana akubariki sana, Bwana akubariki sana, Bwana akubariki sana. Nyosha mkono wako. Hiyo roho ambayo inakuambia usinyoshe mkono ipinge.
Nyosha mkono wako mahali ulipo unaposema nahitaji kubatizwa. Nyosha mkono wako popote ulipo. Bwana akubariki sana. Bwana akubariki sana. Bwana akubariki sana. Baba, nakushukuru kwa ajili ya mikono hiyo. Iunganishe na mkono wako usioonekana. Wape ushindi wa dhambi, lakini ukawajaze Roho Mtakatifu. Shusha mkono wako. Neema yako inatosha. Uwe nasi kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen.
Yesu tumaini langu. Na imani mtakuwa mmebarikiwa kwa uzuri kabisa na somo hili. Hata mimi binafsi pia nimebarikiwa. Na imani mtazamaji uliyepo nyumbani, uliye kwenye shughuli zako binafsi, na imani utakuwa umebarikiwa kwa namna moja ama nyingine na somo hili la Pastor David Mbaga. Huu ndo mwisho wa ibada kwa jioni ya leo. Nikualike hapo kesho kama tutabahatika kuipata nafasi ya kesho, nikualike kesho ujiunge nasi katika sikukuu hizi za vibanda kutokea hapa mtaa wa Idodi, wilaya ya Iringa. Langu jina Elizabeth Nabos Manyonyi, na kuacha na kwaya Nyahanga na wimbo unaosema Niguse.
Mkono wako Baba, naomba uniguse, gusa macho yangu ya roho, natamani nikuone.
Ulivyomgusa yule kipofu alipokulilia kitaka kuona, ulikoroga mate na udongo ukampaka kwa macho akaona. Nami naja kwako nikikulilia, gusa macho yangu yale ya roho, natamani nikuone ulivyo Baba, maana neno lasema wewe ni roho, haya macho ya kawaida hayakuoni. Basi niguse Baba yangu nikuone, niguse, niguse Baba, nataka nikujue e Mungu wangu. Dunia imefunikwa na giza nene, pasipo mguso wako siwezi ona. Njoo uguse macho yangu ya kiroho, niweze kukuona na kukutambua. Niguse, niguse Baba, nataka nikujue e Mungu wangu. Dunia imefunikwa na giza nene, pasipo mguso wako siwezi ona. Njoo uguse macho yangu ya kiroho, niweze kukuona na kukutambua.
Dunia ilivyo Baba, watu wengi hawaoni, wana mfano wa kuona, ila kiukweli hawaoni.
Bwana uliwatazama na kusema, wanayo macho lakini hawaoni, wanayo masikio lakini hawasikii. Wote wanauhitaji mguso wako. Heri yake mtu anayejitambua kuwa anahitaji mguso wa Bwana. Cha kusikitisha wengi hawajitambui, kiburi kimewaweka ganzi. Oh, sikia maskini mwenzangu, acha kiburi, mkubali Bwana akuguse uone. Niguse, niguse Baba, nataka nikujue e Mungu wangu.
Imefunikwa na giza nene, pasipo mguso wako siwezi ona. Njoo uguse macho yangu ya kiroho, niweze kukuona na kukutambua. Niguse, niguse Baba, nataka nikujue, e Mungu wangu. Dunia imefunikwa na giza nene, pasipo mguso wako siwezi ona. Njoo uguse macho yangu ya kiroho, niweze kukuona na kukutambua. Niguse, niguse Baba, nataka nikujue, e Mungu wangu. Dunia imefunikwa na giza nene, pasipo mguso wako siwezi ona. Njoo uguse macho yangu ya kiroho, niweze kukuona na